Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Rachel Whitney anayefahamika kwa jina la Jade, mpenzi wa rapper Tekashi 69 ambao amedumu kwa miaka 4 kwenye penzi lao, imethibitishwa wazi na TMZ ya kuwa usiku wa Jumapili huko Miami alikamatwa na maafisa wa usalama na anashikiliwa katika gereza la Miami Dade kwa kosa la kumshambulia mpenzi wake huyo alipokuwa ndani ya club. Bado haijawekwa wazi ni nini ambacho kilipelekea wawili hao kuweza kuzozana mpaka kupigana, lakini TMZ wameachia footage ambazo zinaonyesha Jade mrembo huyo akiwa na group la wanawake wenzake na kisha akiwa anamzonga Tekashi kipindi ambacho ametolewa nje na kisha Tekashi kuonekana akifanikiwa kutoroka na kuingia kwenye gari yake huku akiwa amezingirwa na watu. Ni katika kipindi hicho hicho ndipo ambapo maaskari, yani maafisa wa usalama, wamefika eneo la tukio, licha ya kuwa Tekashi 69 hakutaka kuonesha ushirikiano mkubwa sana, lakini alipoulizwa ni nini ambacho kimeweza kupelekea mpaka wao kuweza kuvurugana, ndipo akasema kuwa mpenzi wake huyo amempiga na maskari wenyewe kwamba ilithibitisha hilo baada ya kumuona rapper huyo akiwa na michubuko. Maskari ambao walikuwa pembeni kidogo mwa tukio hilo, yani nje ya club, wanasema kuwa waliona Tekashi pamoja na mpenzi wake huyo akiwa anatolewa nje ya club, na Tekashi alipoulizwa ni nini ambacho kinaendelea, ndipo akasema kwamba mpenzi wake huyo amempiga. Maskari hao pia waliopata ushahidi mwingine kutokea kwa mmoja kati ya watu ambao walishuhudia tukio zima ambalo lilitokea, mtafaruku kati ya Jade pamoja na Tekashi 69, ambapo alisema kuwa Jade alisababisha fujo alipokuwa ndani ya club kwa kumpiga Tekashi, lakini pia kumkaba, yani kumniga kwa cheni ambazo alikuwa amezivalia rapper huyo. TMZ walipomtafuta Tekashi 69 akatolea ufafanuzi kidogo ya kuwa chanzo cha vurugu kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa, hasa marafiki wa Jade, yani mpenzi wake huyo, kuna vitu ambavyo alikuwa akimwambia kumuhusu Tekashi, na ndipo ugomvi wao ukaanza, na kuwa kwa sasa anajitahidi kuhakikisha kuwa anamtoa behind bars kwa dhamana ya kuachiwa kwake Jade ni dola 1500. Tekashi katika maelezo yake alipokuwa akiwaambia TMZ amesema kwamba huu ni ugomvi ambao unatokea tu baina yake na mpenzi wake huyo, na kwa sasa hana mpango wote wa kumfungulia mashtaka, lakini atajitahidi kuhakikisha anamtoa. Hii hapa ni SNS Minigen.